Mtazamaji, hii ni taarifa ya tanzia na ya kusikitisha ambapo watoto wawili wenye umri wa miaka 10 na mwingine wa umri wa miaka 2 wamefariki mjini Kajiado baada ya mama yao kuichoma nyumba yao kutokana na hasira zilizoletwa na hatua ya mumewe kuoa mke wa pili. Mwanahabari wetu Vera Moraa ana taarifa hiyo na nyinginezo kutoka majimboni.
Mapenzi kizunguzungu. Wivu ukamkaba kooni mwanamke mmoja katika kaunti ya Kajiado. Alifanya uamuzi wa kuwateketeza wanao baada ya mumeo kuoa mke wa pili. Kilichobaki ni jivu na makaa, wasitambulike. Ni hali iliyowaacha wenyeji katika hali ya mshtuko na taharuki. Inadaiwa mama huyo alifungia wanawe wawili chumbani na kuvujisha mtungi wa gesi ya kupika kisha kuwasha moto. Baadaye akajitupa kwenye moto huo, ila akanusuriwa na majirani na kuachwa kuuguza majeraha ya 50% ya mwili.
Mama na baba walikuwa nagombana,
Akithibitisha kesi hicho, kamanda wa polisi Kajiado ya Kati Daudi Loronyokwe, hao wawili yamepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kajiado, huku mama naye akilazwa katika hospitali hiyo kupokea matibabu, japo baadaye atashtakiwa.
hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika.
Huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka.
Kwingineko, katika shule ya binafsi ya Ebenezer Academy, ibada ya wafu inafanyika kuomboleza wanafunzi 8 walioaga dunia katika ajali ya barabarani katika eneo la Kaburengu katika barabara kuu ya kutoka Eldoret kuelekea Webuye hivi majuzi. Gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma aliwaongoza wawakilishi wadi wa Busia pamoja na wawaziri katika serikali yake kuzuru shule hiyo. Kwenye ujumbe wake, Gavana Otuoma alieleza jinsi serikali yake kupitia idara ya kukabiliana na mikasa itasaidia katika shughuli za kutayarisha mazishi ya watoto hao.
Yaliyofanyika, tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi pia kama serikali tuweze pia kuona ni vipi tunatoa mzigo mkubwa kwa shule hii na wazazi.
Vera Moraa, NTV.